Nataka kusema hivi, maisha bila kulitambua kusudi la Mungu na kuliishi ni kama samaki nje ya maji. Lakini vile vile tujue kwamba kuiona mbingu pasipo Yesu Kristo ndani ya moyo haiwezekaniki. Tafakari ya leo, wakati tunapoenda kuanza mwezi wa 9, natamani Yesu awe moyoni zaidi, Roho wa Mungu akae ndani yetu zaidi, akamate nafsi zetu, akamate mioyo yetu, aendeshe miili yetu, atuongoze katika njia za Mungu. Pokea neema ya Mungu yenye uwezesho wa kutembea sawa sana mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Adui asikutoe mguu wako katika Bwana. Ni mwezi wa 9 ambao wako manabii wengine wametabiri mwezi wa 9 Yesu anarudi. Mpaka tarehe wengine wamesema 23 na 24 kwamba Yesu anarudi kulichukua kanisa. Sisi hatujui, lakini yale yaliyofunuliwa kwetu katika neno la Mungu hayo ni ya kwetu. Anytime Bwana anaweza akarudi. Ni vizuri mwanadamu katika kuishi kwetu tukawa na maandalizi ili kwamba mwisho wetu uwe ni mwisho mwema. Niwatakie mwezi wa baraka sana katika utukufu wa Mungu. Uweza wa Mungu kawe juu yetu, ndani yetu, katika kutuwezesha katika kuyaishi mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu likathibitike sawasawa na utukufu wake. Amen.